توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi kwenye halaka ya 11. Ahibati fillah, tukiwa tumebainisha kwenye halakati zilizotangulia mafungamano yanayofungamana kati ya swala na riziki. Ukijaribu kupeleleza ayat zilizokuja katika Suratul Baqara, ayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kwa upana kabisa, takriban safha 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ahkam zinazofungamana na suala zima la talaka. Mwenyezi Mungu amezungumzia kwa urefu karibu na kufunga suala hili la talaka. Mwenyezi Mungu akaja akaitaja aya moja yenye kufungamana na ibada ya sala akisema, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, zichungeni swala tano pamoja na kuichunga swala ya kati na kati, na musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili hali mkiwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Kisha Mwenyezi Mungu anarudi akisema, walilmutallaqati mata'un bilma'rufi haqqan 'ala almuttaqin, na wanawake walioachwa wapewe cha kuwaliwaza kwa mujibu wa sheria Allah, haqqan 'ala almuttaqin, haya ni wajibu kwa wacha Mungu. Allahu akbar. Huenda ukajiuliza kuna mafungamano gani baina ya talaka na hili la sala? Mafungamano mtukufu wa Kiislam, kama walivyobainisha wanazuoni ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaamrisha wanaume hawa waliowataliki wanawake ili wawaliwaze kwa kuwapatia fungu maalum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaahidi ya kuwa mimi nitawaruzuku nyinyi hapo kile ambacho kwamba mtakacho kuwaliwazia nacho hao wanawake, madamu nyinyi hapo mutakuwa ni wenye kuichunga swala kwa wakati wake, madamu nyinyi mutakuwa ni wenye kuisimamisha swala kwa nyakati zake, basi mimi nitakuwa ni wenye kuwasahilishia hiyo riziki ambayo kwamba mutakayo kuwaliwazia nayo wanawake hao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturegeshe katika ibada ya swala mrejeo ulio mzuri wenye kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala, na atusahilishie riziki yetu, hakika yake ni muweza.
به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.